Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Microsoft Excel na tulitegemea video hii ndio iwe mwanzo wa kuanza kujifunza kuhusiana na formula ndani ya Microsoft Excel. Lakini kabla ya kuenda kujifunza kutengeneza na kutumia formula, kuna jambo nataka tuliangalie kidogo ambalo ni muhimu sana kuweza kulielewa tunapokwenda kutaka kujifunza formula ndani ya Microsoft Excel. Na jambo hili tutakuwa tukiliongelea mara kwa mara katika video ambazo zinafata pia, ila naona kuna umuhimu wa kuweza kulifanya na kuweza kufahamu kwa sasa kabla ya kuanza kuingia ndani kabisa ya kuweza kujifunza mambo mengine ndani ya Microsoft Excel. Jambo lenyewe ni cell references. The way ambavyo utakuwa ukireference value ama location fulani ndani ya Microsoft Excel ndio kitu ambacho leo tutakwenda kukiangalia, kwa sababu tunakwenda kufanya kazi na hizi data ambazo tupo nazo katika spreadsheet zetu. Kwa hiyo lazima tuwe na uelewa jinsi gani ambavyo tuna uwezo wa kuselect cell fulani, jinsi gani ambavyo tunaweza kureference cell fulani na kuweza kufanya nayo kazi. So ndo kitu ambacho nimeona kwanza tuanze kukiangalia. So kama kawaida tayari huko nyuma tulikuwa tunafanya kitu hiki ambacho leo nakizungumzia, lakini pengine ulikuwa hujui kama ndio hicho ambacho tunasema cell reference. Tulikuwa tuna uwezo wa kuselect cell fulani, na ili kujua kama cell hiyo ipo selected, ukiangalia huku katika name box unakuta kuna jina la hiyo sehemu ambayo kwa sasa ipo selected ambayo B4. B4 inaanza kuname kutoka katika hii column na row. Kwa hiyo B ni hii column ya B, lakini row ni hapa ya 4. Kwa hiyo tumeselect chumba hichi hapa B4. Kikliki hapa inatofautiana, hii ni C, kwa hiyo ni C4, D, D4. Ukija hapa chini kidogo unakuta C5, kwa hiyo unaona row ya 5 hii hapa. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kureference cell fulani katika Microsoft Excel, lakini pia una uwezo wa kuselect zaidi ya cell moja. Kwa mfano unahitaji pengine mwezi Januari upate zile bills zote, rent, phone, credit card, kuweza kuselect zote. Simple, utaselect ya kwanza, mfano uta click kasa yako katika cell ya kwanza, kisha uta click na kuhold na kudrag kama hivi hadi ile cell ya mwisho ambayo unahitaji kuiselect. Na ukiangalia huku juu utaona hapa ambayo imeandikwa huku katika name box ni hii B4, kwa sababu ndio ambayo ipo active hapa. Hizi tumeziselect zote, lakini hii ndio ambayo sasa ipo active, na hata tukianza kutype hapa tutaanza na hii, na ndio maana unaona B4, lakini tayari hizi unakuwa umeziselect kama hivi, na una uwezo wa kwenda kufanya kuweka formula mbalimbali, pengine ya kupata total hizi unaweza kufanya hivyo. So hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kuselect more than one cell katika Microsoft Excel. Lakini pia njia nyingine, una uwezo, let's say unahitaji rent tu ya miezi yote mitatu, unaweza kuhighlight pia vyumba vyote vitatu ukaweza kuvireference kama hivi. Lakini pia una uwezo wa kuselect, let's say mimi nahitaji nichukue bill na nichukue hii row ya rent hapa kama hivi, ukaselect, ukaclick hapa, then ukaselect, uka highlight na ukiachia tayari zinakuwa selected kama hivi. Lakini pia kwa mfano unahitaji pengine uchukue na row ya food, una uwezo wa kuclick control kama unavyoona food ipo chini kidogo, kwa hiyo huwezi ukazingiza na hizi mbili kama huzihitaji. Kwa hiyo itakubidi uselect na hii food tu na hizi ambazo umeziselect huku. So simple way ni kuclick control key katika keyboard yako bila kuachia, uta hold, then utadrag na hii row ya 7 ambayo imekusanya food na itakuwa selected pamoja na hizi nyingine huku. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. So control key uta hold katika keyboard yako na utaselect ile cell ama row ambayo unahitaji kuselect. Okay? So simple kama hivi. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kureference cell fulani katika Microsoft Excel. So tutakuwa tuki select cell fulani na cell fulani. Let's say una uwezo wa kuselect hizi data zote, value zote humu ndani. Let's say unahitaji total ya miezi yote hiyo ya bills zote zilizofanyika, basi unaweza kuselect zote na ukienda kutengeneza formula ambayo itakupatia total ya hizo bills zote kwa miezi ambayo upo nayo. Simple. So ningependa tuweze kufanya mazoezi huko na kuona jinsi gani ambavyo unaweza kuselect, kureference Cell fulani, location fulani katika Microsoft Excel yako. Simple kama hivi ambavyo nimekufahamisha. So sina la ziada, tukutane katika video ijayo, tutakuja kujifunza sasa namna gani ya kuweza kutengeneza hizo formula ndani ya Microsoft Excel. Fanya mazoezi ya cell reference. Kama kuna sehemu hujanielewa vizuri, unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment, ama kama kuna sehemu umekwama unaweza kuniambia, tukaweza kusaidiana. Asante sana, tukutane wakati mwingine.